Mtazamaji, katika makala yetu ya kila siku kuhusu Ifahamu China, tunakufahamisha kuhusu sekta ya fataki na jinsi inavyohimiza ajira katika taifa hilo.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Ni kweli kwamba ustaarabu wa Wachina ndio umetengeneza uvumbi mwingi muhimu kwa wanadamu wote. Na baruti labda ni moja ya mafanikio maarufu yaliyoletwa na Wachina. Kulingana na hadithi ya zamani, iliundwa kwa bahati mbaya wakati ambapo wataalamu wa zamani wa China walikuwa wakijaribu kuunda dawa ya kutokufa. Mbali na kutengeneza bunduki na silaha, Wachina pia wamevumbua fataki kwa kutumia baruti. Sasa fuatana nami kuangalia jinsi sekta ya fataki inavyohimiza ajira katika mji wa Liuyang, ukisifiwa kama chimbuko la fataki nchini China. Mji wa Liuyang ulioko katikati mwa mkoa wa Hunan nchini China unajulikana kama mji wa chimbuko la fataki, na sasa mji huo unaendeleza sekta yake ya fataki ili kuhimiza upatikanaji wa ajira na kuhimiza maendeleo ya maeneo ya vijijini. Leo mji huo una kampuni 400 hivi za fataki ambazo zimekuwa zikiboresha kikamilifu ubora wa fataki na kufanya uvumbuzi katika usalama na ulinzi wa mazingira. Mwaka 2021, fataki zilizotengenezwa huko Liuyang zilichukua asilimia 85 ya soko la ndani la China. Fataki hizo pia zimekuwa alama ya biashara ya Liuyang duniani, kwani mji huo umekuwa kituo kikubwa zaidi cha uzalishaji na biashara ya fataki. Fataki zinazotengenezwa huko Liuyang zinauzwa kwa nchi na sehemu zaidi ya 100 duniani, na kiasi cha mauzo ya nje kinachukua zaidi ya asilimia 60 ya jumla ya mauzo ya fataki ya China. Mwaka jana, jumla ya thamani ya pato la fataki za Liuyang ilikuwa zaidi ya dola bilioni 4 za Kimarekani, likiwa ni ongezeko la asilimia 29 kwa mwaka. Sekta ya fataki imeunda nafasi za ajira kwa zaidi ya watu 300,000 wa mji huo.